Katika miaka ya 1890, maendeleo ya sayansi ya matibabu ilishuhudia mbinu mbalimbali za tiba zikijaribiwa ili kutibu magonjwa na maumivu tofauti tofauti katika mwili wa binadamu. Na moja ya mbinu hizi ilikuwa ni vibration therapy au tiba kwa njia ya mtetemo, ambayo ni mbinu iliyoanza kutumika kama njia mbadala ya kutibu maumivu ya kichwa na matatizo mengine ya kiafya kwa miaka hiyo. Dhana ya kutumia mitetemo katika matibabu ilichochewa na maendeleo ya teknolojia pamoja na uvumbuzi wa vifaa vya kimitambo vilivyoweza kutoa mtetemo wa kiwango kinachoweza kudhibitiwa katika mwili wa binadamu. Vibration therapy ilianza kuwa maarufu mwishoni mwa karne ya 19 baada ya uvumbuzi wa mashine za mitetemo zilizoundwa na wanasayansi kama vile Jean Martin Charcot pamoja na Dr. Joseph Mortimer Granville. Charcot, aliyekuwa daktari maarufu wa nervous system, alitumia mitetemo kutibu wagonjwa wake, hasa wale waliokuwa na matatizo ya neva kama vile hysteria pamoja na Parkinson's disease. Lakini mwanasayansi Granville kwa upande wake alibuni kifaa cha kwanza cha mtetemo wa kimitambo kinachojulikana kama vile Granville's Percussor, ambacho kilitumika katika tiba za mwili hasa kwa wale waliokuwa wakihisi maumivu ya kichwa yanayotokana na mkazo wa misuli au mzunguko hafifu wa damu mwilini. Katika kipindi hiki waganga na wataalamu wa tiba walikuwa wakijaribu kuelewa athari za mitetemo mwilini na jinsi zilivyoweza kusaidia katika matibabu na maumivu ya magonjwa ya mfumo wa neva. Vibration therapy ilihusisha matumizi ya mitetemo inayotolewa na vifaa maalum au hata kwa njia ya mikono katika maeneo maalum ya mwili. Na katika kutibu maumivu ya kichwa walitumia njia kama vile walihusisha matumizi ya mitetemo ya kimitambo. Vifaa kama vile Granville's Percussor vilikuwa vikitumika kutoa mitetemo kwenye paji la uso, shingo na sehemu za nyuma ya kichwa. Mashine hizi zilihamasisha mzunguko wa damu na kupunguza mkazo wa misuli unaoweza kusababisha maumivu ya kichwa. Kwa hivyo, madaktari waligundua kuwa matumizi ya mtetemo wa wastani yalikuwa na ufanisi zaidi kuliko mtetemo mkali ambao ungeweza kusababisha maumivu makubwa zaidi badala ya kutoa nafuu kwa mgonjwa. Lakini njia ya pili, walitumia mitetemo kwa njia ya mikono yao. Madaktari na wataalamu wa tiba waliweza kutumia viganja vyao kutoa mitetemo kwa njia ya massage ya percussive, ambapo viganja vilitikiswa juu ya maeneo yaliyoathirika ili kusaidia kupunguza maumivu. Njia hii ilifaa zaidi kwa wagonjwa waliokuwa na maumivu yanayotokana na mvutano wa misuli au matatizo ya mzunguko wa damu kichwani. Lakini pia walitumia mitetemo kwa njia ya umeme. Baadhi ya vifaa vya kimitambo vilianza kutumia nishati ya umeme ili kutoa mitetemo ya kudhibitiwa zaidi, ambayo iliaminika kuwa na ufanisi mkubwa katika kupunguza maumivu. Hivyo wagonjwa walikuwa wakikaa kwa dakika 10 hadi 20 wakiwa wanapokea mitetemo katika sehemu zao za kichwa na shingo ili kusaidia kupunguza mvutano wa misuli na kuboresha mtiririko wa damu mwilini. Vibration therapy ilileta faida nyingi sana kwa kipindi hiko, ikiwemo ufanisi katika kupunguza maumivu mwilini, kwani wataalamu wa matibabu kwa wakati huo waliripoti kuwa vibration therapy ilisaidia kupunguza maumivu ya kichwa yanayosababishwa na mkazo wa misuli na matatizo ya mzunguko wa damu. Tofauti na tiba nyingine kali, vibration therapy haikuhusisha upasuaji au matumizi ya dawa kali, lakini pia ilitoa faida za kuimarisha mzunguko wa damu mwilini, na hii ilibainika kuwa mitetemo ilichochea mzunguko wa damu kichwani, jambo ambalo lilihusisha na kupungua kwa maumivu ya kichwa.
Pia vibration therapy haikusababisha madhara makubwa kama vile vidonda au madhara mengine yanayoweza kutokana na tiba kali za wakati huo. Licha ya mfumo huu kuwa na faida kadhaa, lakini vibration therapy ilikuwa na changamoto nyingi sana. Mfano, ukosefu wa utafiti wa kisayansi, ambapo katika miaka ya 1890 hakukuwa na tafiti za kina kuthibitisha ufanisi wa tiba hii kwa kiwango cha kisayansi. Hivyo kufanya baadhi ya madaktari kuwa na mashaka juu ya matokeo yake. Mbili, kulikuwa na matumizi duni ya teknolojia kwa wakati huo. Ingawa vifaa vya mitetemo vilianza kuendelezwa, vilikuwa vichache na ghali sana, hivyo kusababisha kupatikana kwa tabu miongoni mwa wagonjwa wengi sana. Lakini tatu, wakati baadhi ya wagonjwa waliripoti kupata nafuu, wengine hawakuhisi tofauti kubwa, jambo lililoleta shaka juu ya ufanisi wake kwa ujumla. Wagonjwa wengine walihitaji kutumia tiba hii mara kwa mara kwa sababu matokeo ya awali hayakudumu kwa muda mrefu. Mbali na vibration therapy, kulikuwa na mifumo mingine iliyokuwa inatumika kusaidia mwili wa binadamu katika tiba, ustawi na uboreshaji wa afya kwa kipindi hiko. Mfano, mfumo wa electrotherapy kwa maana ya tiba ya umeme, ambayo inahusisha matumizi ya mikondo ya umeme ya kiwango cha chini kusaidia kutibu maumivu, kulegeza misuli na kuchochea uponyaji. Mfumo wa pili ni hydrotherapy kwa maana ya tiba ya maji, ambayo inatumia maji ya moto au ya baridi kusaidia kuboresha mzunguko wa damu, kupunguza maumivu na kuongeza kubadilika kwa mwili. Mfumo wa tatu ni cryotherapy kwa maana ya tiba ya baridi, ambayo yenyewe inatumia joto la chini la barafu au gesi baridi ili kupunguza uvimbe, maumivu na kusaidia uponyaji wa misuli, na hii inasaidia wanamichezo wengi sana kupona kwa uharaka baada ya mazoezi mazito au kupunguza uvimbe kwenye majeraha yao. Na mfumo wa nne ni heat therapy kwa maana ya tiba ya joto, ambayo inahusisha matumizi ya joto kusaidia kulegeza misuli, kuongeza mzunguko wa damu na kupunguza maumivu kwenye mwili wa binadamu. Mfumo wa tano ni magnetic therapy kwa maana ya tiba ya sumaku, ambapo hutumia sumaku kuathiri mtiririko wa damu na shughuli nyingine za seli kwa madhumuni ya uponyaji wa magonjwa ya binadamu. Mfumo wa sita ni light therapy kwa maana ya tiba ya mwanga, ambayo inatumia mwanga wa infrared, ultraviolet na red light therapy ili kusaidia uponyaji wa ngozi, kupunguza maumivu na kuboresha hali ya akili, na huwasaidia sana wagonjwa wenye matatizo ya ngozi, maumivu ya misuli pamoja na matatizo ya usingizi. Mfumo wa saba ni acupuncture kwa maana ya sindano za Kichina. Hii ni njia ya tiba inayotumia sindano nyembamba kuchochea sehemu maalum za mwili ili kuboresha mtiririko wa nishati. Mfano, hutumiwa sana kupunguza maumivu, mfadhaiko na matatizo ya usingizi, na hii ilisaidia wagonjwa wenye maumivu sugu, matatizo ya usingizi na hata wale wenye mfadhaiko. Na mfumo wa mwisho ni manual therapy kwa maana ya tiba ya mikono, ambayo hii inajumuisha mbinu za masaji za chiropractic adjustment ili kuboresha kazi ya misuli, viungo pamoja na mgongo. Mfano, chiropractic care hutumiwa kurekebisha matatizo ya uti wa mgongo, wakati deep tissue massage husaidia kulegeza misuli iliyokaza, na hii inasaidia kupunguza maumivu ya mgongo, shingo pamoja na viungo. Katika miaka ya 1890, vibration therapy ilionekana kama njia mpya ya kutibu maumivu ya kichwa, ikihamasishwa na maendeleo ya kiteknolojia na uvumbuzi wa vifaa vya mitetemo. Ingawa haikuthibitishwa kisayansi kwa kiwango cha kisasa zaidi, lakini tiba hii iliwekwa kwenye misingi ya matumizi ya mitetemo kwa matibabu ya kisasa kama vile physiotherapy, massage therapy, na tiba ya magonjwa ya neva. Leo hii vibration therapy bado inatumika kwa njia zilizoboreshwa zaidi, ikionyesha kuwa ni msingi mzuri uliowekwa zaidi ya karne moja iliyopita na bado una umuhimu mkubwa katika matibabu ya mwili na afya ya mfumo wa neva. Matumizi ya vibration therapy yameendelea kuboreshwa siku hadi siku na sasa yanaungwa mkono na tafiti nyingi za kisayansi, yakitumiwa katika matibabu ya maumivu ya muda mrefu na kurejesha uwezo wa misuli na hivyo kusaidia wagonjwa wa magonjwa mengine yanayohusiana na neva. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye makala zinazofuata.